Okay, vile mnajua ni Gaucho. Leo nataka kuongea kama mwanachama ya ODM. Kulingana na ile function ya jana ambayo tulikuwa jana. Mambo ya kwanza ambayo nataka kurespond kwao, nataka kurespond kwa ndugu yangu ambao namheshimu, ndugu yangu ambao nampenda, ndugu yangu ambao tunafaa tuchukue example kwake kama kiongozi ambayo tumekuwa naye kwa mambo mingi, na yeye ndio kama kijana brother yetu mkubwa, tunafaa tuchukue example mzuri kutoka kwake. Mwingine ambaye hakuna example ambayo tunaweza chukua kwake kabisa, juu kuna kitu hata ambaye anajua kuhusu ODM. Alitolewa kumaliza law, hakukuwa anajua kuvaa vizuri, akaletwa akavalishwa, baba akampea gari ya kukimbia nayo. Sijui kama alinunua gari, alinunua juzi. Edwin Sifuna, my friend. Mimi si wale vijana wanaweza kuja waseme tutaomba msamaha. Mimi hakuna msamaha naweza omba. Na nasema kitu kwa sababu mimi tunahitaji chama ya Raila Odinga iende mbele, kwa sababu mahali popote ako kwa kaburi, hiyo ndio ilikuwa uishi yake. Na vile wengine wanalia kila mahali, yo niliongea na yeye, nilikuwa nafanya nini na yeye. Mimi pia iko vitu alikuwa ananiambia na alikuwa anaambia watu wengi. Baba alitaka chama ibaki na unity na chama yake iende ikuwe kama ya South Africa ama ya Tanzania ruling party. Unaona? Lakini iko watu ambayo wanatumika kudestroy hiyo chama within, wakijifanya hao wanapendwa sana na hao wanaongea sana lugha ya wananchi. My friend, iko mtu alikuwa anaongea lugha ya wananchi kuliko Raila Amolo Odinga. Ameongea hiyo lugha ya wananchi zaidi ya miaka 50. Unaona, akitetea watu, na wao watu walimuishia kukufa kabla akufe. Hao watu walishatuambia kwamba eti akufe na wanamuishia akufe mpaka wakamwekea sanduku. Watu kama hao leo mnatuambia ya kwamba wanaotumia eti ma messages musome. My friend, nikianza na ndugu yangu, brother yangu mkubwa ambayo najua amesoma kuniliko. Yeye alianza uongozi kama akikuwa kwa tumbo ya mama yake alikuwa tayari yeye ni kiongozi. Akizaliwa yeye alikuwa kiongozi. Yeye maisha yake yote amekuwa kiongozi, na hakuna kiongozi bora kuliko huyo ndugu yangu kutoka hii Kenya kwa Wajaluo community. Hakuna mtu anaweza mfikia yeye kwa uongozi. Mambo ya masomo hakuna mtu amemfikia Luo Nyanza mzima, yeye ndio mtu msomi sana, ako na degree zaidi ya 20 na bado anaendelea. Law amesaidia tangu aanze law, ametoa watu wote, toa robberies nini, yeye ndio mzuri sana. Kesi hakuna kesi inaweza mshinda. Yeye ndio wiser. Yeye the moment akikanyaga nje akiabusu asubuhi, the more vile anakuanga wiser jana, bado anakuanga wiser zaidi vile anazidi kukua, anakuanga wiser zaidi. The same time yeye ndio kiongozi mzuri sana, na yeye pia ndio mtu mungwana sana na mtu roho safi sana. The same time yeye ndio mtu ukileta ubaya, yeye ndio mtu mbaya sana. So hizi vitu zote ako, hii toltol zote ako nayo. Mimi naomba tu ndugu yangu, kabla Raila Odinga akufe, ulienda ukasema wewe support broad base na ukaenda ukaendorse Kalonzo Musyoka kama kiongozi yako. Kitu ya kwanza huyu ndugu yangu anasahau, Raila akisupport akikuwa na Kalonzo, yeye alikuwa university student. Raila Odinga akiweka agreement na Kalonzo in 2013, yeye hakukuwa ODM, hakukuwa mobilizer wa ODM, hakuna kitu alikuwa anafanyia ODM. My friend, agreement ya mwanaume na mwanaume either kibiashara ama kwa nini, na mmoja amekufa, wewe hujui vile waliagree. Samuel waliagree, hujui kama alipewa Kalonzo pesa ndiye amsupport hiyo. Juu hakuna mwanaume zuzu anaweza support mwanaume mwingine mara tatu, na yeye pia anataka huyo mwanamke. Kama hakuna kitu baba alikuwa anampea angeshamuacha ili aende peke yake, lakini saa zingine kwa kitu baba alikuwa anampea ambao wewe hujui, mimi sijui na wengine wajui. Kwa nini wewe hii agreement unataka kudwell in sana kwa hii agreement? Ulienda Kalonzo akakwambia kwamba akakuvalisha kofia ya Wiper, na jueni wise sana, wewe ni kiongozi poa sana, wewe ni kiongozi bora sana, ukapewa nafasi ya kukuwa deputy party leader ya Wiper. Ndugu yangu, in 2007 iko kitu hujui, mimi nilikuwa mtu mdogo wa kumobilizia ndolo watu. ODM as party, hii ODM as party, tulikuwa na ODM Kenya ambayo ilikuwa inaongozwa na ilikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Manzo. Wakati Raila Odinga ambayo ni kiongozi wako na ni baba yako akitaka kuwa president, Walikimbia na mchungwa nusu na certificate ili Raila Odinga ambayo ni baba yako akose kukuwa president in 2007. Kwa sababu hakuna mtu aliamini ya kwamba Luo, mtu anaitwa Mjaluo anaweza kuwa president Kenya hii. Hiyo ndio kitu ilifanya Nyachae akakimbia. Juu alijua mtu hajatahiri hafai kukuwa kiongozi Kenya hii. Na kwa Raila Odinga alimobilize wakina Henry Kosgei, Ole Ntimama, Sally Kosgei, the late Lorna Laboso na kina Kones. Ole Ntimama akisema yeye president wake ni Raila Odinga. Fred Gumo. Hapo ndio watu waliona kweli Mjaluo ako serious, anataka national cake. Walituona tu kama watu wa kusupport na kupigana kwa street. Raila ndiye alituleta mpaka tukakuwa kwa national, watu wote walistuka. Hiyo ndio mbio kiongozi wenye ambaye anawatumia leo Uhuru Kenyatta akasema kumbe huyu Mjaluo ako serious anataka kuwa president. Hapo ndio Uhuru akakimbia akarudi kujoin Kibaki in 2007. Kalonzo akaenda na ODM Kenya ambayo inaitwa Wiper. Sasa zile unavaa Wiper inatukumbusha ODM Kenya ya kwamba wewe unafurahia wale walifanya Raila Odinga akose kukuwa president in 2007. Kalonzo alitumia ODM Kenya kusema nitapita katikati yao. Hiyo wakati nyinyi ambao mnasema ya kwamba mnapenda justice, Kalonzo anapenda justice. Hiyo 2007 watu walikufa wangapi? Kalonzo kwa nini hakusema ya kwamba hataki kuingia kwa blood base? Kama ilikuwa blood based government ilikuwa ya 2007, kwa nini angesema ya kwamba hii damu ni mzito, wacha ni wache Kibaki, wache Raila Odinga kwa nini akuwe president? Aliingia ndani wakaanza kufrustrate Raila Odinga kwa serikali ambayo Raila Odinga alitengeneza. Wewe ni ndugu yangu mkubwa na kuheshimu, na iko vitu zingine naonanga ukisema ya kwamba umepigania ODM sana. Boss, mimi nimekuwa mobilizer wa ODM since 2007. End ulize Ndolo, end ulize Gumo, end ulize Rejo Shebesh. Mimi nimekuja kukujua 2017 ukikuja kutafuta kiti kusimama Embakasi, then tukakuadvise uende Embakasi. Ulikuwa ndio usimame kwa nani, kwa Gakuya. Tukakuambia pale Wakikuyu ni wengi ukuje Embakasi East. Leo wewe unakuja kutuambia vile wewe ni wiser, wewe ni kiongozi bora na wewe unaweza kuwa president. Unasahau Simba Arati alitolewa kwa sukuma na Raila Odinga akakuwa nominated, leo ni governor Kisii. Unasahau ya kwamba wakina Junet walitolewa kwa kuuza mali, walikuwa wanauza mali mali, leo ni director wa nini. Unasahau Ali Hassan Joho, mimi nikienda campaign na Ndolo akiniweka kwa gari na slippers in by election ya Anania Mabosa, wewe kuna mali tulikuwa nakujua. Mimi nikibebwa kama gunia nikipelekwa Mombasa, twende tusaidie Joho campaign. Kama Joho ni muoga mbaya sana, haizi shika microphone hata aongee nini 10. Leo hii wewe ndio umekuja leo na wewe ndio umejua kila kitu na wewe ndio unafaa kuwe party leader. My friend, ndugu yangu Babu, si tuende tu pole pole. Baba Raila, kama unasema Raila Odinga unampenda, unapenda baba yako, huwezi tamani kurithi baba yako bibi yake kama shingo yake haijakatika. Huwezi tamani kurithi bibi ya baba yako na uanze vita kama baba yako hajamaliza hata mwezi. Bro, nakuomba tu, tunajua we ni mwerevu, tunajua umesoma kutuliko, tunajua we ni kiongozi bora, hizo zote tumekubali, tumekupea. Lakini hata Mungu hakukuwa mjinga kuweka saitani atujaribu na akakuwa yeye ni mtakatifu. Aliwachia satani kazi yake na akakuwa kazi mzuri. So wache kazi moja, wewe kuwa wewe ndio mzuri, wewe ndio wiser, wewe ndio mbaya, wewe ndio unaweza ua, wewe ndio unaweza nini, wewe ndio unaweza kila kitu, unaweza huwezi chukua bro. Unaona? Na mimi nakuomba na unyenyekevu kwa wale vijana wote, si kwako peke yake, kwa wale vijana wote wakina Edi nani, wale vijana wanajua wako smart. Please, si tusaidie tu kujenga chama ya Raila Odinga, tuachane nani anafaa kwa. In fact, discussion kama wewe ni kijana Mjaluo ambaye anapenda Wajaluo, hatufai kukuwa na discussion nani anafaa kuwa kingpin na nani anafaa kukua. Discussion ambayo tunafaa tukuwe nao saa hii, ku criticize government ya Ruto si mbaya, lakini tunafaa tu criticize tukisema ya kwamba ulipea Mbadi kazi, Mbadi ume empower chama ya wamama ngapi? Ulipea Opiyo Wandayi kazi, Kemsa na wapi Opiyo Wandayi umeandika watu ngapi? Ulipea nani Joe kazi, Joe umeandika wakosti wangapi? Ulipea Oparanya kazi, uliandika watu ngapi? Atandi wewe uko kwa budget, umetengeneza barabara zetu ngapi? Umeweka pesa ya ku make sure ya kwamba uchumi inapanda kulingana na barabara zimejengwa Nyanza, Migori, Homa Bay, Homa Bay, Siaya, Kisumu, barabara ngapi Atandi umetengeneza? Hiyo ndio conversation ambayo tunafaa nini? Raymond Omollo, sasa hivi watu wanachukuliwa polisi, watu ngapi umechukua kutoka Migori, Siaya, Homa Bay na Kisumu? Hiyo ndio conversation ambayo tutufai tukue nayo, si conversation ya nani anafai kukua mkubwa, nani anafai kukua mkubwa. Mimi nauliza wale vijana walikuwa kwa maandamano, waliuliwa, bibi zao wamebaki, tunajua kama walilipwa ama hawakulipwa, tunajua bibi zao wameridhiwa ama hawajaridhiwa, tunajua bibi zao wanaishi aje ama waishi, watoto wao wanaenda shule ama waendi shule. Nyinyi mnatukujia tena ya kwamba mtakuja kwa barabara. My friend Babu, If you are a real Luo, hautakubali vijana wetu wakufe vile wamekufa. Raila Odinga kukuwa mjinga kusema ya kwamba enough is enough, kweni kwa broad based government. Mimi nauliza wewe mwenyewe, juu tumejua jana, tulijua sponsor wenyu. Wewe mwenyewe ulituambia Uhuru Kenyatta is a con man, alicon Raila Odinga. Na ukisema Uhuru ukikula na devil unafaa ukule na nini, ukule na uma refu na M16. We leo nao unakula na hao na kijiko ya karibu, alafu nataka tuamini hiyo kitu. My friend, mimi ni Mjaluo, wewe ni Mjaluo, sisi ni Wajaluo. Tunaweza kosa kuagree kwa mambo zingine, but lazima tu defend jamii. Na nataka nikuambie kwa sababu umesoma kuniliko, lakini nataka nikukumbushe history. Raila Odinga after kupigania Kenya in 1980 something mpaka 1980 something akuja kuwa MP in 1992. Raila kwanza alipigia Kenya, then akarudi kwa jamii kwanza, akashika jamii. Then akatoka nje after jamii, akishashika Wajaluo na NDP, then alikuja akatoka akarudi ODM kushika national. William Ruto alikuja na URP kushika Kalenjin kwanza, then akarudi national. Uhuru Kenyatta alikuja na TNA kwanza kudefend Wakikuyu, Wajaluo wakiuliwa na Naivasha na Nakuru. Alitoka kama Kikuyu, hakutoka kama nationalist. Wewe ni mtu aina gani ambayo unafurahisha majirani, unafurahisha maadui? Saa zile watu wetu wanasuffer, unataka watu wetu warudi tu kupigana. My friend, mimi sikatai uko na right ya kutafuta ambition yako, but the same time lazima tuangalie jamii yetu kama jamii, for wamesuffer. Kama Raila Odinga ndio tulikuwa nauliwa kama hayuko. Leo Raila Odinga yuko, unataka vijana wangapi wauliwe? Iko mtu hata wewe mwenyewe anaweza kutetea, ndugu yangu babu. Kama leo wao watu wameamua kukuchukua, iko mtu anaweza kukutetea. Huyu Raila Odinga ndio waliogopa simu yake, waliogopa wakifika kwa station walikuwa na wacha. Unataka kutuambia ya kwamba tena vijana kutoka Kondele, Migori, Homa Bay na hapa Mathare, Dandora wapi watoke nje waende wauliwe because unataka kuwa kingpin, unataka kuwa party leader? My friend, enough is enough. Tuta remain kwa broad based government. Na mimi naambia kina Mbadi, Raymond Omollo, jamii ni kubwa kuliko kila kitu. So mimi nitasimama na jamii na nitakuwa na jamii. Rudi kwa Secretary General yangu wa party Sifuna, ambayo namheshimu kwa sababu anajua kufanya interview, but hapa kwa ground ni vitu ni tofauti. Nimetamani sana aite mkutano Nairobi hapa ya kumtata na vijana, anakujanga tu kwa rally ndiye anaongea, lakini senator ajui hata watu wa Nairobi kama wako na maji, wajui kama drainage imefunguka. Yeye anaongea tu Ruto peke yake, ambayo pia si mbaya. But Secretary General, jana ndio tulijua kumbe sponsor wako, kumbe mimi ndo nafaa nipewe Secretary General kwa sababu iko vitu jui kwa ODM. Tangu lini Sifuna Uhuru Kenyatta alikuwa member ya ODM, mwanzilishi wa ODM? Tulikuwa na ODM mbili. Tulikuwa na ODM Kenya, tukienda nayo referendum ya 2005 ya no na yes, ndizi na chungwa. Ndilizaa ODM Kenya. Then wakati party leader wako ambaye ni Odinga alikuwa anataka kuwa president, ule jamaa anakuweka mahali kwa mkutano mahali mkiongea, Kalonzo Musyoka alitumia jamaa anaitwa Daniel Manzo, wakaenda na hiyo chungwa moja, wakitoka akionyeshwa, alionyeshwa hakuonyeshwa nyundo. Kalonzo aliona mtu amebeba nyundo kubwa, akaona anataka kupigwa nayo, akakimbia, akanyima Raila Odinga hiyo ticket ya ODM Kenya. Hapo ndio wakina William Ruto, Najib Balala, Omingo Magara walikaa chini wakatafuta jamaa anaitwa Omanyala kutoka Meru, akampea ODM E ambayo unaongoza Secretary General na hujui waandilizi. Sasa wewe ni Secretary General, hujui hata party yako ilitoka wapi. Huwezi kuwa bishop father na hujui nini ilifanya mtu akuwe father na kwa nini father anakula mkate kubwa peke yake na divai peke yake na Wakristo walalamiki. Sasa unaongoza hii chama na hujui watu walianza chama. Uhuru Kenyatta wakati Raila Odinga aliona Raila Odinga anaenda kukuwa president, Mr. Secretary General. Raila Odinga wakati alienda London akatuma barua ya kwamba Uhuru Kenyatta na kina Mudavadi na kina Ruto wamfuate London. Mtu mwingine wakina the late Kamotho akaambia kina Uhuru ya kwamba mkifuata Raila Odinga London, gazeti ya huko itaandika ya kwamba msee mdendorse kwa kuwa president, yeye ndiye atakuwa party leader. Wakakosa kuenda. By that time there pastor alikuwa ameshikwa London na story ya kufanya miracle ya uongo. Raila Odinga akaenda kuona Deya. Watu wakauliza Raila Odinga, kwa nini unaenda kuona mtu ambaye anafanya miracle ya kuiba watoto? Raila Odinga akasema ya kwamba kama brother yako ni mwizi ama ni mkora, huwezi kosa kumuona kwa sababu ni mwizi. Lazima uende ujue kwa nini brother yako ameshikwa.
Wewe ni secretary unajui. Mimi hata sijaipewa youth leader, mimi hata si delegate, lakini najua ODM ilitoka wapi. Ndio Raila Odinga kama wadau wako huko walikuwa wanabishana, wanaenda election consensus ama delegates, consensus ama delegates. Raila Odinga kabla rudi hapa, mzee Ole Ntimama the late Masai alisema, akasema president candidate yake ni Raila Odinga. Huyu William Ruto alikuwa na support kwanza, alikuwa na Mudavadi. Uhuru Kenyatta akakimbia akajoin Kibaki. Raila Odinga kurudi hapa alikuja direct kutoka hapa na kuenda Nandi kuweka Ruto kingpin ya Kalenjin. Ina hujui, hiyo ndio kitu hujui. Na Ruto aliconfess jana kwamba Raila Odinga alikuja hapa na akakaa na mimi kuwekwa kingpin ya Kalenjin. Mtu wa kwanza alisema ya Raila Odinga lazima msupport ni Sally Kosgei, Henry Kosgei, the late Kones na the late Lorna Laboso. Hao ndio nini Ruto alikuja kwa akiona elders wa Kalenjin wengi wana support nani? Wana support Raila Odinga. But Ruto first alikuwa na Musalia Mudavadi. Lakini Raila Odinga alikubali akuwe kingpin ya Kalenjin kwa sababu Kipsigis walikuwa na support the late Kones. Hawakuwa wanataka, walikuwa wanasema Ruto ni mtu mdogo. Unandis bado hawakuwa na yeye sana. Walikuwa na support na Henry Kosgei. Ndio Raila Odinga akakuja akawekwa Ruto nini. Then Ruto akabaki, Raila Odinga wakatengeneza kitu inaitwa, wakakuja kutafuta nani huyu Manyara, wakawapea party, Omingo akakuwa treasurer, wengine wakakuwa. Hapo ndio party ilitokea. Uhuru Kenyatta hakuwahi kuwa. Ukiongea mimi Gaucho sijasoma, mmesoma nyinyi wote kuniliko. Hiyo barua ulisoma ilikuwa na injustice, mambo ya election sijui nini. Iko mliongea kizungu mingi ya justice. Uhuru ni mtu wa kutuambia mambo ya justice. Baby Pende alikufa kama Uhuru ako mbinguni. Ha? Msando waliuliwa kama kwa wapi? Jacob Juma aliuliwa kama kwa wapi? Wajaluo walikuwa wanapigwa kwa nyumba risasi walikuwa wapi? Hata nani Miguna Miguna alirudishwa huko nini kama Uhuru ako wapi? My friend, ungetusomea kitu kingine Mr. Secretary General, tunajua huyo ndio sahihi anakupanga, anakulipia nyumba, lakini hajakufundisha wewe mambo zingine. Unaona my friend, Uhuru hakukuwa mwanzilishi wa ODM. Secretary General, rudi usiongoze chama hujui. That's why unaropokwa tu. Ukienda interview unaropokwa tu kwa sababu hujui chama, father ni nani, deacon wa kwanza ni nani, wakina nani ni nani. Ukiingia Catholic lazima ujue iko mtu alikuwa anaitwa Bishop Okok na iko alikuwa anatoka Homa Bay, then iko Bishop ilikuwa inaitwa Bogendi Mkisii fulani, alikuwa nini, alizikwa huko Kisii, alikuwa nini wa Catholic. My friend, usiongoze kitu hujui. Uhuru hajawahi kuwa mwanzilishi wa ODM, na kama angekuwa mtu mzuri angetumia, juu ni party leader wa Jubilee, angetumia Oburu Odinga kama party leader asome hiyo message, lakini juu alijua anadanganya, alikuwa anataka atuonyeshe ya kwamba yeye ndiye anakusponsor. My friend, Uhuru hafai kuongea mambo ya justice. Hakuna watu waliuliwa kupelekwa River Yala kuliko Uhuru Muigai Kenyatta. Kuna watu walifrustratiwa kuuliwa kuliko Uhuru Muigai Kenyatta. Unakuja kutusomea eti Uhuru anaongea mambo ya election. Uhuru ndiye election yake ilikuwa rigged mpaka Maraga akasema uchaguzi watu warudi. Ajui nani alishinda. Mpaka Uhuru akakunya matako yake huko.